Sijui huwa sio mchezaji, anaimbwa leo na hapa muda si mrefu si akiondoka utaambiwa hakuwa chochote, hamna chochote. Lakini hapa muda si nyuma hapa tukivuta miezi miwili nyuma, wao walikuwa wanataka awe MVP, lakini leo ataondoka na ataonekana ubovu. Kwa hiyo viongozi wabadilishe kwanza aina ya mfumo wao, kutokuwathamini wachezaji wao, lakini pia mashabiki wa Simba wasiwaimbe vibaya wachezaji, sababu sisi kote mtaani tunajua kama Chama ametukana. Leo Chama akirudi mnaenda kumwimba kama nani sasa? Ndio maana sisi huwa tunaweka maneno balance. Sisi wachezaji lakini bado watarudi na nafasi watapata. Mfano, Meta Chamnata alifanya kitu kibaya sana kwa mashabiki, lakini hakurudi Yanga. Alirudi na akacheza na radhi akaomba. Sio sisi Yanga tulimshambulia wala mashabiki. Yaani huwaga tunaweka maneno ambayo yatakuja baadaye. Kwa Simba wajifunze hicho. Mashabiki wao mpaka viongozi, mpaka hiyo viongozi wa juu kabisa wajifunze hicho. Mchezaji haimbwi, atukanwi, kwa sababu anazunguka atarudi tu.
Ukiangalia kwa upande wa Chama, wakati anaondoka ndani ya Simba pale walisema Chama ni duka. Sasa hivi anavyorejea anapokelewaje?
Wanampokea hivyo hivyo duka mara mbili, kwa sababu hawana wa kumtumia, watamtumia. Na mimi nimewahi kusema kote na nitasema kwenye hii Inside 10 kwa Tanzania hamna hata mmoja anafikia uwezo wa Clatous. Yaani hesabu yoyote, taja yoyote unayemuona, yoyote. Kuna kitu atakuwa anamzidi lakini amzidi, yaani performance yote amzidi, hamna anayemzidi. Aziz Ki atamzidi shoot power. Pasi za ufunguo Chama anapiga naye atapiga. Chama atakuwa na hatari kwenye box kuliko Azizi. Nani Faisal Salum atamzidi kwenye power. Pasi ya ufunguo anaga Fei. Ana jicho tu anaweza kuweka pasi nzuri kwa kuotea, sio pasi ya ufunguo kama lazima kwa Fei utakutana nayo. Amna. Labda namba 10 mwingine, hao ndo namba 10 wakali labda. Labda Dumbia ndo hamwezi kabisa, nasema wazi. Hamwezi kabisa. Kama alicheza Ulaya labda na Ulaya alimaliza na mpira wenyewe. Lakini Chama sheni hatari. Anapunguza kasi panapohitaji kupunguza kasi. Anapasia panapohitaji kupasia. Anafunga panapobidi kuwa hamna wa kufunga. Clatous Chota Chama, one of the best number 10 kwa Tanzania. Lakini wao walisema babu. Na mimi imeniuma hata kwa viongozi wetu kumwacha. Wangembakisha hata kwa msimu, alafu Udumbi angebakia. Kungekuwa hapo hakuna sajili nyingine, mimi nakuhakikishia. Hata Udumbi ambaye anakosea asingekosea. Sababu anajua nje hakuna ambaye atakuja atadeliver kile kitu ambacho yeye hana. Kwa sababu ule Kouma namba 10 lakini namba 8 sana, sio namba 10. Kwa Dumbia ni namba 10 sana, sio namba 8. Kwa kama angelikuwepo Clatous, zile mechi ambazo alikuwa anaanza anza anakosea, akicheza Clatous Chota, shi angejifunza tu, kwa sababu ule mwanaume ataweka assist au atafunga. Kutokea faulu atakwamisha au atafanyaje? Angekuwa asha gain, kwa sababu unapokosa nafasi ndio unatengenezewa nafasi nyingine ya wewe kuitengeneza nafasi yako. Hata nyumbani kama mke wako afurahi, huwezi kupata vitu vizuri. Kwa hiyo na wewe utaanza kurudi na zawadi na nini na nini. Angeongeza kiwango chake na angecheza.
Juzi tumeona katika mtandao ameposti yule mdhamini wao wa jezi aliposti picha ya gari. Tumeona mashabiki wa Simba wamefurahia kuhusiana na gari kwamba inakuja ndani ya Simba Sports Club basi. Je, ni wakati sahihi wao kufurahia mambo ya gari kuliko kusema warekebishe timu yao kwa maana ya kwenye pitch?
Simba kama kuna mtu mmoja anaitwa Chief Godliver yule. God nani anaitwa Chief God nani? Wanapenda hivi vitu vya mtandaoni. Basi limepostiwa, basi limeandikwa Jayrutty. Ndo Simba. Si kampuni kama ambavyo alikuwa ndugu yangu Sunderland. Sasa yupo tena Simba. Alikaa kwenye nembo na akatamba. Kwa hata Jayrutty na anafanya hicho hicho. Kashagundua kama Simba ukiwekea harufu ya kuku ndani, baadaye ukiwekea maharage wanakula tu. Ndo anachokifanya. Yaani ananukisha, yaani ukiwekea harufu ya kuku ndani, yaani unachemsha kuku ndani, ukitoa wali na maharage wanakula, wala hawasemi kama walikula wali kuku.
Fanyaje?
Wala hawaulizi yule kuku yuko wapi. Ndo Simba. Kwa hapo wameshapigiwa hivyo picha basi la Jayrutty. Huku kote furaha amechukua kombe. Timu ina miaka 5 Swiss. Wa sita au maana na mwaka huu hachukui lolote. Mimi siwezi kutia Okello nikakosa ubingwa.
Wachukui tena?
Lolote. Sio tu kombe, lolote. Yaani mimi siwezi kuwa naongeza wachezaji wa maana afu nisichukue kombe. Yaani mimi kombe pekee ambao wataninyima ni lile lile kombe lao ambalo wanabebanaga. Wakiona nimevuka robo, nikivuka robo msimu huu, wambebe yoyote, kazi anamie. Nakwambia.
Mimi sinatumiaga maneno kusema, ndo hivi hivi nimesema maneno yangu. Waning'oe mapema, ni kuanzia huku huku robo. Nikivuka hapa kwenda huko, wana mimi. Ambacho sina ndo naboresha. Ninacho nilichokuwa ninacho. Yaani ndo niko hivyo. Sasa hapa unavyomuona hapa, nani anaweza kuizuia Yanga kwenye eneo hili, yani kwenye hii ligi yetu nani anaweza kuizuia? Azam au Simba? Alobakia wengine ndo wa Majuma nani hawa. Unapiga piga tu ili upatane nao. Nani anaweza kudeliver? Simba anakufa nje ndani nikitaka. Yaani nikitaka upinzani ufe tu hatushindani tena, anakufa nje ndani. Nikiweza naweza nikamwambia mechi hii mpeni sare ili tukimbabua imuume tena kama anavyoumia. Azam anatumia tu nguvu kubwa, atakufa tu. Kwa mazingira hayo sasa. Kule kwenye mashindano yao yale ya mchongo yale ambao lenki zao wanapandishanaga, wasipandishe lenki ila wasituonee. Yani isakato tu dama, afu utaona shughuli yake. Na kuhakikishia tukiweza kupenya robo robo tu tukaingia, basi huko kwenye manusu watatusikia. Sasa timu zenyewe zote hazitishi sasa. Tunaona Esperance wanacheza kawaida. Ukiona ambao ndo Al Ahly, hawa ndo watabirikaji hawa. Kama ndugu zetu Morocco. Ni kila wanavyotaka wewe ndo hawa wanabadilisha, wanaweka tena wanaondoka.
Lakini unaionaje Simba sasa katika mashindano ya kimataifa? Matumaini yao makubwa sana ni kwamba waende kupata alama tatu kule Esperance de Tunis kwao. Unaona wakichukua hizo alama tatu?
Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu hata Esperance ana pointi za draw, alidraw kwake akadraw na ugenini. Kwa hiyo yeye anahitaji azinduke kwa Simba apate tatu, aje Taifa apate tatu, aanze kuwa anajitegemea. Alafu kwenye ile lenki yao ya mchongo, si ndio Esperance amempita Simba. Sasa hata mfungaji. Watu wanaamini lenki kuliko chochote. Hawezi kumfunga mtu amemzidi. Kwa hiyo hapati, sio hizo tatu za huko. Hapa zenyewe za tatu za hapa labda waje Zanzibar. Sio hujasikia wanazungumza uwanja tushaunyea. Shughuli imeisha.
Ni uwanja sio wao.
Shida sasa hivi wao wanaamini ni uwanja. Ndio walivyoumbwa Simba. Yaani Simba kama wale watoto yatima. Mtoto yatima ukimkuta mstaarabu, akinyimwa kitu anajua huyu sio baba yangu. Lakini mtoto yatima ukimkuta ananongwa, hata ukimwekea wali mwingi anasema mzee sasa anataka aniue. Muona kati ya mchele mwingi huu. Nia yake unikwame huu, nishibe sana tumbo lipasuke. Ndio Simba Sports. Simba wamefungwa na Yanga 5, sio quality. Wamesema Manula. Inaniuma mpaka leo yani mimi kama engineer nikipata nafasi ya kuonana naye neno la kwanza nitamwambia mchukue aishi. Wallahi wa billahi.
Sio kwamba kazeeka yule.
Wallahi thumma na hapa. Yani mbele ya watu wote nasema kujawahi kutokea golie kwa hii Tanzania, golikipa kama yeye Aishi Salum Manula. One of the best goalie. Lakini kwa sababu ya upuuzi wao na siasa zao za mpira wanamfuta kwenye mazingira. Sisi tunaenda na kina Masalanga, tunaenda kufungwa magoli ambayo haya yani hata kuzungumza ni upumbavu. Mtu anapewa tunzo kwenye hoteli afu mechi imeisha anaomba na jezi, yani kama vile alienda kutalii tu akakutana na wenzio akaumia, basi na mimi nimekaa, na mimi nilikaa golini. Jana anajisifia kufungwa na Diaz. Jana anajisifia nimefungwa na mtu wa Madrid. Afu Manula eti anafanya mazoezi Chamanzi. Yaani mimi nikipata nafasi kukaa na ule jamaa meza moja au hata mtaani nikakutana naye, kwa mdomo wangu nitazungumza naye. Sina mpenda. Mimi mtu nikimpenda sivumilii kusema. Nitamwambia tu yale ambayo yako moyoni mwangu ili niafikishe. Lakini cha kwanza kumng'ata sikio ni hicho. Na nafikiri itafika. Aishi Manula anafaa sana kucheza timu kubwa, sio Azam. Timu ambayo haina pressure yoyote. Na sio timu kubwa, anafaa sana kucheza Yanga. Kama Diarra tuko naye. Mikono salama ni Aishi Manula.
Bwana, tumalize na hili kwamba kwa upande wenu kama Kibabage atakuwa ndani ya Simba haitawashtua labda kwamba Kibabage kidogo anafahamu siri za ndani ya Young Africans, huenda akatoboa kila kitu.
Mpira uchezwi na siri kaka. Mpira unachezwa kwa ufiti, kwa talent, and then mpira unamalizwa na wale ambao wanajitoa kwenye hiyo mechi. Kocha wa kwanza aliotoka Simba alisema ambacho alisema kocha wa pili na kocha wa tatu, kila anayefukuzwa anasema hivyo hivyo. Simba ikifika mechi ya Simba na Yanga hawajitumi. Kibabage utamtuma? Kibabage anajipya, sio mchezaji mbovu, lakini anajipya, asingeondoka hapa kama ni mchezaji mzuri. Kwa nini aondoke Jangwani? Ndio maana unaona Yanga hawakufikiri hata mara mbili, posikia tu Hawezi kupata mkataba mpya, unasumbuana naye. Mkataba mpya unasumbuana naye na Shabalala akamchukua.
Naye anaenda kuziba nafasi ya Shabalala pale.
Ehe. Sasa kama Kibabage ndo anaenda kuziba nafasi ya Shabalala na Shabalala yuko Yanga Afrika. Hilo eneo si ndo tunapita, afu watasema baadaye aliuza. Kama Chama aliuza, Kibabage si ndo atauza kabisa. Alafu sisi hatutoagi siri, sisi hatunaga siri, sisi tunaongoza mpira, mpira ndo unazungumza. Sio story ambazo zinakuwa za vijiweni. Yaani kuna mtu anatutolesha siri. Ali kama wanagongesha shoti tu kama ambavyo mimi hapa nitasema. Kwa mfano mimi hapa nikisema Allan Okello nimezungumza naye na amelia kabisa anaitaka Simba. Alafu klipu ikitoka hii ikaenda na Allan Okello akawafunga Simba. Mimi siiti mtaani. Nitaiti nitaonekana mwamba. Ndio anachokifanya Ally Kamwe, anawagongesha shoti. Ipo siri gani ambayo wewe mtazungumza alafu
Kuna jasusi pale ndani ya Simba.
na wataishi na jasusi mpaka wanakufa kama wanafikiri hivyo. Unasajili Mutale unataka jasusi. Wanasumbuana tu. Yaani wanasumbua mahakama na wanaisumbua mahakama tu, lakini kesi iko pale pale. Chukua Kibabage, wachukue na wengine wote waliobakia wakusanye. Panda na mimi kwangu nitawala tu. Yaani nitawafunga sana.
Huyu beka akutishi kocha wao. Lakini aliomo yamo.
Hamna chochote mule. Na mimi naamini kama kuna mtu aliwashauri wajitoe, wamemsaidia kocha. Sababu kama angepanda fainali, mama yangu ungesikia kafukuzwa. Kombe dogo, si unaona Yanga ameshusha wote. Kina Baka, si Jobu, si nani, na ndio wanacheza na Azam watoto. Sisi makombe yanatakiwa ya damu yetu, yani DNA yetu sisi Yanga ni makombe. Likishaitwa kombe tu. Yaani hata wewe kubwa kuliko tengeneza kombe lako hapo, kubwa kuliko cup. Ikiwepo Yanga tumelamba.
Kwani hujaona wao wanajivunia kuchukua kombe la mashabiki Simba kwa Simba?
Na wale vitambi. Mimi sikuitwa. Nisingefungwa mimi. Ningekaa kitasa. A'udhu billahi min dhalika. Hatufungwi. Unafungwa na watu wewe ule Mzaramu tumbo kama anataka hawezi kujikunja. Alafu utani. Basi lile ndio kombe lao. Na kombe lao lingine wamewafunga Yanga Queen. Lakini huko akina Pacome hata yani hatutumii kuwang'ata ili kuwaambia. Ukisema tu Simba, Pacome anaamka, watu wanaondoka.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Bana, asante sana.